Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Nipende kukaribisha katika kipindi hiki pendwa tena cha mwongozo wa kujifunza Biblia, ikiwa tunaendelea na somo ya robo hii ambayo yanahusu habari za utume, na ikiwa ni ndio mwisho mwisho tupo kabisa katika robo hii. Kabla tujaanza somo letu la juma hili, nipende kukumbusha ikiwa wewe ni Mwadventista Msabato, basi hebu lipia pesa kwa mkurugenzi wa shule ya Sabato kanisa mahalia kwa ajili ya kupata mwongozo wa robo ijayo na kuendelea kubarikiwa. Lakini kama wewe sio Mwadventista Msabato, basi tafuta kanisa la Waadventista Sabato ambalo lipo karibu nawe ili kwa ajili ya kulipia mwongozo kwa robo ijayo, ili uweze kupata na uweze kubarikiwa na masomo mbalimbali ambayo yatakuwepo robo ijayo, ambayo tutakuwa na mwongozo ambao una kichwa kinasema Zaburi. Hivyo mtu wa Mungu ubarikiwe sana. Tunapoenda kuanza somo la juma hili, somo la juma hili linasema Esta na Mordekai, na fungu elekezi limetoka katika kitabu cha Isaya 49 na mstari wa 6. Tuweze kuomba kabla hatujaendelea. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya uzima ambao unaendelea kutupatia. Kaniongoze katika somo hili, kamuongoze pia na msikilizaji na mtazamaji wangu, tukaweze kubadilishwa na maneno ya mwongozo huu kwa jina la Yesu, amina. Ndugu mtazamaji, somo la juma hili kama nilivyokwisha kusema inasema Esta na Mordekai, na hivyo mafungu ambayo yatahusika katika wiki hii nzima, nipende tu kushauri kwamba somo hili limejikita sana katika kitabu cha Esta. Hivyo kitabu cha Esta ambacho kina jumla ya sura 10, nipende kukumbusha tu ya kwamba katika juma hili hebu pitia kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 10 katika kitabu hiki cha Esta. Lakini pia pitia Danieli 1 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Pitia pia na Danieli sura ya 6 na mstari wa kwanza mpaka wa 9. Naam, hayo ndiyo ambayo utapitia pamoja na kitabu cha Esta. Lakini pia na fungu letu la kukalili ni Isaya 49 na mstari wa 6 ambao nasema, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia. Somo hili la juma hili nakuja mahususi kabisa kwa ajili ya kujifunza kwa umakini kitabu cha Esta, kitabu ambacho ni cha pekee kwa sababu kadhaa. Moja sababu hizo ni kutotajwa kwa wazi kwa Mungu, na hivyo kwa milenia kadhaa kwa wachambuzi wa Biblia wanasema kwamba hakuna mahali ambapo Mungu anatajwa katika mfululizo wote wa simulizi. Si na wahusika wa Kiyahudi, mashujaa wa kisa au na wahusika wasio wa Wayahudi. Na hivyo ukihitaji kitabu pia ambacho kinaelezea tamaduni mbalimbali za makabila na mataifa ya dunia hii katika kipindi cha nyuma, basi mojawapo ni kitabu cha Esta. Mambo mengi yameandikwa kwa milenia kadhaa kuhusu kitabu hiki, na hadi leo Wayahudi wengi wamekuwa wakisherehekea sikukuu ambazo ni sikukuu za kitamaduni za kijamii ambazo zilipatikana kupitia habari za Esta na Mordekai, sikukuu za Purimu. Unaposoma Esta 9 mstari wa 26 mpaka 31. Hivi, walakini licha ya hali hii isiyo ya kawaida ambayo kitabu hiki na kana kwamba jina Mungu halipo, kitabu hiki kina hekima yenye thamani kwa wale wanaomfuata Yesu na wanaotamani kushiriki uzoefu wao na Mungu katika ulimwengu ambamo watu wengi hawako tayari kwa udhihirisho wa wazi wa imani. Na hivyo tunakuta wahusika wakuu kabisa katika kitabu hiki ni Esta na Mordekai ambaye Esta amekuwa kama ni binamu wake Mordekai. Na ukumbuke kwamba kitabu unaposoma sura pili inaonesha kwamba namna gani ambavyo wazazi wa Esta walipofariki mara baada ya uhamisho kufanyika. Kumbuka kwamba uhamisho ulifanyika kutoka Yuda. Mfalme Nebukadneza alichukua mateka Wayahudi akawapeleka uhamishoni.
Hivyo mara baada utawala wa Babeli kumaliza muda wake, Wamedi na Wajemi ukachukua muda ukafata katika utawala. Kuna baadhi ya mateka hawakurudi kwao, mojawapo ni Esta na Mordekai, lakini tunapata habari kwamba wazazi wake Esta wenyewe waliweza kufariki, na hivyo Mordekai aliweza kumchukua huyu binti na kuweza kumtunza, yani akaweza kumwasili akawa kama binti yake, na lakini jina ambalo limezoeleka katika kitabu ni kama binamu yake. Na hivyo kinaonyesha kwamba waliishi sehemu ambayo inaitwa Shushani au Susa. Kwa sababu yoyote ile, inaonekana kwamba hawa hawakuweza kurudi mara baada ya uhamisho kuwa umekamilika. Hivyo ndugu yangu, nipende kukaribisha katika juma hili ambalo tutaweza kuangalia kwa namna ya kipekee namna gani ambavyo kisa hiki kinaonyesha jinsi watu wa Mungu hata katika mazingira ya kigeni wanavyoweza kushuhudia ukweli wa Mungu. Japokuwa kitabu hiki hakina jina la Mungu, lakini kwa namna pekee unaona matendo makuu ya Mungu ambayo yamekuwa yakifanyika. Na hivyo kwa mtazamo wa Esta na Mordekai tutaona kwamba Mungu ana shauku tuwe wabunifu katika ushuhudiaji wetu, hata katika sehemu na nafasi ambazo hazijafunguliwa kwa kazi ya wazi ya utume. Kuna sehemu ambayo kutaja jina la Mungu kunaweza kuhatarisha maisha yako. Kuna namna ambayo unaweza ukaweza kuitumia. Na hivyo ndugu yangu, jambo pekee la kuelewa pia katika somo hili ni kwamba hakuna hata mmoja wetu kwa mfano anaishi katika nchi ambayo ni imani, ambayo sheria zake ni za imani ya Kristo kabisa, kama ambavyo hawa wanaweza au Wayahudi walivyokuwa katika nchi ya Yuda, sheria zao zilikuwa ni za kiimani. Kwa hivyo ilikuwa sio shida kwa ajili ya kuzitunza. Lakini unashangaa kwamba watu hawa sasa wanaenda uhamishoni na wanabaki pia mpaka katika utawala wa Wajemi, lakini bado wanaendelea kushikilia jina la Mungu. Wengi wetu leo wamekuwa wakimkana Mungu kwa mazingira ambayo yamekuwa ni hatarishi, lakini hawa Wayahudi kwa kweli tunaona mfano wa kuigwa kwao. Unapoangalia habari ya kitabu cha Danieli, unaona magani ambavyo unapoangalia sura ya kwanza, sura ya tatu, sura ya sita, magani ambavyo kulikuwa na vitisho vingi sana. Lakini kwa hali yoyote ile, tunachojifunza ni kwamba hata kama hali ilikuwa ngumu, waliweza kudumu kuwa waaminifu kwa Mungu. Na hili ni fundisho kwetu leo, kwangu na kwako msikilizaji wangu, kwamba hata kama hawa walikuwa ni mateka katika nchi za kigeni, lakini bado waliendelea kutetea ukweli wa Mungu. Lakini unapoangalia vizuri kitabu cha Esta, unaangalia namna gani ambavyo wanatokea hawa wahusika Esta na Mordekai ambao walikuwa hawajaonekana katika sura ya kwanza kitabu cha Esta. Sura ya pili wanaonekana mara baada ya huyu Malkia Vashti wa Ahasuero alipokuwa ameachwa, na hivyo kamati ya kule ikulu wakamshauri mfalme kwamba anaweza kupata mwingine. Na hapo ndipo ambapo tunaona kwamba hawa walikuwepo, Mordekai alikuwepo na Esta, lakini wakaficha utambulisho wao. Wakati fulani unaweza ukajiuliza ni kwa nini waliweza kuficha utambulisho wao. Lakini ndugu yangu, kumbuka wakati fulani waliweza kujua kwamba pengine wakiweza kutoa utambulisho wao, basi wasingeweza kufanya kile ambacho walikuwa wamekikusudia. Hivyo pengine kwa uongozi wa Mungu na kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, hivyo walificha utambulisho wao kwanza, na hivyo baadaye kikafanyika jambo ambalo ni kubwa zaidi. Na hivyo walitumia pengine walitumia hekima sana hao wageni, kutumia hekima sana kwa ajili ya kuweza kutokusema kuhusu familia na watu wao. Na hivyo unaona kwamba katika ile ikulu kwa namna hiyo basi waliweza kuingia katika ikulu. Na hivyo Esta kwa uwezo wa Mungu aliweza kupata nafasi. Lakini jambo la pekee pia la kujifunza kwa kitabu hiki na kwa wahusika hawa, unaposoma ile sura ya 3 na mstari wa kwanza mpaka wa 15, unaona namna gani ambavyo huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Haman ambaye alipewa cheo kikubwa sana, na hivyo watu wote waliambiwa kwamba uweze kumsujudia huyu Hamani. Lakini unaposoma ile Esta 3 mstari wa 2 anasema, bali Mordekai hakuinama wala kumsujudia. Biblia haitoi sababu ya Mordekai kutokupiga magoti mbele ya mtu huyo, lakini tunajua pengine kwa nini. Yeye ni Myahudi mwaminifu. Mordekai hayuko tayari kutoa heshima kwa mzao wa Agagi Mwameleki, maadui wa watu wake tangu wakati wa Kutoka. Unapoangalia Kutoka 25 mstari wa 19. Na hivyo bila shaka Mordekai kwa kiasi fulani aliweza kushuhudia imani yake, imani ambayo aliishika kwa nguvu sana, kiasi kwamba ilimweka hatarini mwenyewe, na kwa bahati mbaya wengine pia waliwekwa hatarini, lakini aliendelea kusimama imara. Jambo hili la kujiuliza, ndugu yangu, kwamba ni kwa njia zipi hata sasa tunazoweza kujaribiwa kama Mordekai alivyojaribiwa. Je, tunapaswa kufanya nini? Mordekai yeye aliweza kukabiliwa kwamba aweze kusujudu kwa mwanadamu mwenzake. Je, wewe unakabiliwa na shida gani? Unakabiliwa na jaribu gani? Ni jambo la pekee unapoangalia Esta sura ya 4 na mstari wa kwanza mpaka wa 14, unaona namna gani ambavyo sasa inafika wakati ambapo Wayahudi wanakuwa katika hatari. Hivyo inaopaswa waweze kuuawa kwa sababu kwa utisho wa Hamani na kwa maelekezo ya Hamani. Lakini tunaona namna gani ambavyo sasa Mordekai anavyoweza kumshawishi Esta, na unapoangalia sura ya 4 na mstari wa 13 na 14, maneno haya yamekuwa ni ya pekee sana katika kitabu cha Esta kwa sababu kiini cha kitabu cha Esta kinapatikana katika maneno ambayo yamesemwa katika sehemu hii. Sikiliza, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo atakapowatokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Lakini ni nani ajuaye kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Hivyo imani ya Esta ikajaribiwa na Mordekai alipomsihi awapende watu wake. Hakuna aliyejua kwamba yeye ni Myahudi isipokuwa Mordekai. Kwa mara tu alipofanya uamuzi wa kujihusisha, hakusita kuweka maisha yake hatarini. Lakini napenda sana majibu ya Esta, kwa sababu na imani ya Esta na yeye ilikuwa ni kubwa sana, na hivyo alimjibu Mordekai. Angalia mstari wa 16. Akasema, uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume na sheria, nami nikiangamia na niangamie. Kwa jambo la pekee ambalo kwa kweli huyu Esta alijitoa, akasema fungeni. Kwa jambo la kwanza alimwamini Mungu, asingeweza kuingia katika ikulu ambako ilikuwa kuingia ni kuhatarisha maisha yako, hata kama alikuwa ni malkia. Kwa hiyo anaweza kumtanguliza Mungu, anawaambia wafunge. Kipa jambo la pili anasema hata kama ni kuangamia basi angeweza kuangamia. Hii inatukumbusha unaposoma ile Danieli sura ya 3 na magana wale vijana watatu ambao waliweza kumjibu yule mfalme Nebukadneza kwamba hata kama angewatupa katika tanuri wakayo moto, hata kama Mungu asingeokoa basi wangeweza kuangamia tu. Hii ni imani ya ajabu kiasi gani! Hivyo unaona mgani ambavyo Mordekai alivyotuma taarifa, Wayahudi wote wakafunga kwa siku 3 usiku na mchana hawakula kitu. Hivyo jambo la pekee sana la kujifunza kwamba imani hii ya Mordekai iliweza kuuzwa kwa Esta, na Esta na yeye akawa na imani kubwa, na hivyo Wayahudi wote waweza kuwa na imani kubwa. Kijambo la pekee na la kujifunza katika kitabu hiki cha Esta kwenye mambo ya utume. Mambo ya utume ni kwamba matokeo ya kufunga na kujitabisha kwa hawa watu wa Mungu Wayahudi kulizalisha matokeo makubwa sana. Amri ya kuangamiza Wayahudi haikubatilishwa, bali amri mpya iliandikwa kwa ruhusu Wayahudi kujitetea.
Na hivyo unaona ni kitu gani kingine kilikuwa kimetokea na jinsi Mungu alivyoweza kushughulikia matukio haya. Waajemi waliona pia matendo ya Mungu kwa niaba ya Wayahudi. Unapoangalia Esta 8:17 anasema hata wengi wa watu wa nchi wakajifanya Wayahudi. Hivyo amri ambayo ilikuwa imehusishwa kwamba Wayahudi wangeweza kuuawa, lakini kwa sababu watu wa Mungu Wayahudi waliomba, hivyo huyu Esta aliweza kusikilizwa ombi lake na mfalme. Hivyo hata hizi sikukuu zikaitwa Purimu ambazo zimekuwa zikisherekewa kwa muda mrefu, kwa sababu ni siku ambayo badala ya Wayahudi kuangamizwa, siku hiyo waliokoka kutoka katika mikono ya Hamani, waliokoka kutoka kuangamizwa. Hivyo ndugu yangu mpendwa, kama wale watu wawili Wayahudi tu ambao walikuwa katika nchi ya kigeni, walikuwa katika kabila na tamaduni ambayo ni hatarishi. Je, wewe uko sehemu gani? Wafuasi wengi wa Yesu kwa sasa wanaishi katika hali ambapo kumfuata Mungu waziwazi kungeweza kuwatia gerezani au kuhatarisha maisha yao na ya familia. Licha ya hatari hii, baadhi ya watu hawa wanafanya kazi kikamilifu kati ya maeneo waliyoyazoea. Mungu anawataka wadhihirishe imani yao kwa njia ambayo zinaweza kutoonekana kama utume kwa wengi wetu. Kwa hiyo tunapata somo la pekee sana katika kisa hiki. Na somo lingine ambalo tunalipata ni kwamba si Esta wala Mordekai aliyepitia mafunzo ya kiteolojia au wachungaji waliopitia mafunzo. Walikuwa watu wa kawaida ambao walikuwa wamekuja kuwa katika nyadhifa ambazo zilikuwa muhimu ndani ya ufalme wakati huo. Hawakujua jinsi wajibu wao ungekuwa muhimu. Kilicho wazi kutokana na kisa ni kwamba Esta na Mordekai walifanya kazi ya kuishi kwa hisia ya uadilifu. Hivyo licha ya changamoto ambazo maisha yaliwapa, walidumu kuwa wafanyakazi waliojitoa kwa ajili ya Mungu na kujenga sifa kwa bidii na uaminifu wao. Hatuhitaji kuwa viongozi wa kanisa wakubwa, hatuhitaji kuwa wachungaji, kuwa uinjilisti ndio tufanye kazi ya utume. Ila tunahitaji kufanya kazi ya utume kulingana na sehemu ambayo tuliopo nayo. Na sio lazima tutaje habari za Mungu, tutaje jina la Mungu. Ni kupitia maisha ambayo tumekuwa tukiyaishi, maisha ya uadilifu, ndipo ambapo watu wengine wanaweza wakavutwa na huyu Mungu wetu, na hivyo tunaweza tukawaongoa wengi sana. Na hivyo siku ya leo ni kuache na nukuu moja ambayo inatoka katika kitabu cha Mama Ellen G. White inaitwa Daughters of God, kurasa wa 45 hadi 46, anasema kupitia kwa Malkia Esther Bwana alitimiza ukombozi mkuu kwa watu wake, wakati ambapo ilionekana kwamba hakuna nguvu mamlaka ingeweza kuokoa. Esta na wanawake walioshirikiana naye kwa kufunga na kuomba na kuchukua hatua ya haraka walikabili suala hilo na kuleta wokovu kwa watu wao. Mtu wa Mungu, unapoenda kumalizia somo letu hili la juma hili, ngoja nikwambie kwamba hahitaji kwamba uweze kuwa sehemu fulani. Hebu fanya kazi kwa bidii. Kama wewe ni mtumishi wa serikali, wewe ni mwalimu, wewe ni daktari, wewe ni afisa, wewe ni mfanyabiashara, pale ulipo, hebu tamani fanya kazi kwa uadilifu ili watu wote ambao wanakuzunguka, wafanyakazi wenzako, waweze kumwamini Mungu ambaye umekuwa ukimtumikia. Na hili ndio somo la pekee ambalo tunalipata katika kitabu hiki. Pamoja na kwamba jina la Mungu halitajwi, lakini tunaona matendo makuu ya Mungu katika kitabu cha Esta. Kwa ajili ya changamoto, omba kwamba Mungu akupe ujasiri wa kushiriki kitu ambacho amekufanyia na mmoja wa watu kwenye orodha yako ya maombi wiki hii. Lakini pia ni kuambia namna gani ya kukabili changamoto. Anzisha shajara ya mambo madogo maalum au mambo makubwa ambayo Mungu anakufanyia. Ipitie na uombe kwamba Mungu akukumbushe mambo haya kwa wakati unaofaa ili uweze kuyashiriki na mtu fulani. Bwana aweze kukubariki na tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru kwa kutuongoza katika kujifunza somo la juma hili. Bado tumeona magari ambapo Esta na Mordekai waliweza kufanya utume hata kwa namna ambayo ilikuwa ni ya pekee sana. Kaniongoze mimi kwanza na kamuongoze msikilizaji katika jina la Yesu, amina.